Hey. Aya. Walai. Enyewe ni Mungu. Kumbe we ni Mungu. Kumbe we ni Mungu. Ai. Atalia.
Hey, watu wangu, I hope mko poa. Pia mimi niko poa. Hapa tumeona Senior Dave vile babaka alichukuliwa na tumemuona hakuna mtu mwingine, hata kama we ni nani, hautaweza kuvumilia kuona babako amechukuliwa na adui wako ambaye anadunga watu madawa. Ona vile wamemfanya nani ofisa Njagi, vile amekuwa, ona vile wamegeuza kina Chorea. Wewe pia mwenyewe ukiangalia, ukiona babako amechukuliwa, akili yote itakwenda pale, si ndio? Utafikiria babangu atafanywa nini, babangu atafanywa nini? Ndio haya. Sasa Dave naye Dave as we know, vile mimi najua na vile mimi najua mambo vile Mungu anadili mambo yake. Dave ni yule mtu ambaye ni extraordinary human being. Ukimwangalia hata mitihani ikija mikubwa, tutawatch hivi tukiogopa, tukisema Dave leo kuisha maneno yake, lakini Mungu atamuokolea tu. Wale ambao wako kando yake ndio huwa wanaumia, wale ambao wako kando yake. Na hivyo hivyo nimesema kwa episode zangu zingine zimepita hapo, but you know, hata ukiangalia juzi Chorea alisema nini? Alisema Dave, niko na wewe, kila mtu ambaye yuko karibu na wewe, nayo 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 nayo. Akaonyesha vile atakuwa anawachukua mmoja baada ya mwingine. Na ukiangalia in the beginning it was not so. Nikiangalia Elvis ndio anampatia hizi ideas. Elvis ndio kachochea, kanajua kuchochea moto iwake. Elvis ndio anampatia hizi ideas, anamwambia tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Na yeye kuchukua kwake pia anaregelea, kuchukua kwake watu ambao wako karibu na David ni kumaanisha anataka kujua unyonge wake, ajua wazazi wake wako wapi, nikitaka hichi nitakipata vipi, akiwauliza wale watamwambia tukienda hivi tutakipata. Ndio manake. So muona amemchukua babake, na mwenye kumsaliti ni nani? Ni Shampe. Asema tuende, mimi nitakusaidia kwa hii mission, kwa sababu alichorea kwa kupin location kwa Mofa, akakasirika. Sasa hivi Dave ameonyeshwa na Mungu kuwa tit for tat, it's a fair game. Kwa Biblia kuna Old Testament na New Testament. Kuna Old Testament ambaye ilikuwa ni the kingdom of God suffered violence and violence only take it by force. Imagine kama the kingdom of God only suffered violence and only violence take it by force. Je, unakuta mtu ukichukuliwa tu demu wako hapa, nywele zinakuruka kwa kichwa, kamasi linakutoka, unapigana we, unakuwa ni kama hata ueleweki. Mtu akikufanyia hivi, akuchukulia bibi yako, akuchukulia mume wako, akuchukulia nini, wafa. Ndio itakuwa babako. Nasikia watu wanamlaumu Devu, oh Devu, oh Devu, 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 kuambia babako, kuambia babako. Devu asema alimwambia babake, nasema hata amemtoa babake kwa rehab. Sasa mtu akianza kutaja mambo na pombe, mambo na rehab, simuelewe tu. Watu wengine ni wale ambao wakiingia kwa video, hawa watch video ikaenda mwisho. Kuna vile waweza kuwa watch video, mtoto anakudistract, mtu anakuongelesha, umemiss some spots, haujaelewa maneno pale, but ikifika comment section, hata before you finish watching already comments ndio hizo. Wanasema jirani mzuri, moto ikiwaka kwa jirani yako, unafanya nini? Chukua maji, msaidie mzime moto. Dawa ya moto ni maji, si moto. Lakini wengine nao wakiona jirani wao yaumia, ama sasa jirani ama rafiki yako ama mwamjua Dave anaumia, lakini ni ma comments za matusi, ma comments za nini za nini. Ni sawa, Dave pia saa zingine hasikii, lakini there are many ways of delivering a message. Kuna vile una deliver message, inategemea hiyo message unayoideliver, unapeleka hiyo message kwa ule mtu ambaye yuko vipi, ana mahasira, ana makasiriko, ama yuko vipi vipi.
Sawa, turudi pale kwa message. Unavyoipeleka hiyo message, je, waipeleka hiyo ujumbe kivipi? Unaipeleka na makasiriko, wakati unamkuta mwenzio pia na makasiriko, hamtaelewana juu naye ana zake za kuleta zimfika hapa. Atakujibu vibaya ambavyo hata siku nyingine hajawahi kujibu hivyo. Atakujibu vibaya, mtakorogana, message haitakuwa delivered. But lakini ukiipeleka kwa njia ya kueleweka, ile amicably, ile kindly, yani ile there's a way unaipeleka inafika vizuri, huyo mtu anaelewa, si ni vile? Ni sawa. Dave ameambiwa na Mungu, ameonyeshwa na Mungu wake vile atakavyofanya, vile alivyooteshwa. Si tunajua the kingdom of God suffered violence and violence take it by force, si ndio? Lakini Mungu alijua hiyo violence iliumiza, na ndio maana akaleta nini? Akaleta New Testament ambayo sio kitambo ilikuwa ni an eye for an eye, a tooth for a tooth. Ikafika kwa New Testament ikawa ni nini? Ukinichapa upande huu na kugeuzia upande huu mwingine, si ni vile? Ndio hiyo tu, ni sawa. Tuzidi kumwombea Dave awe salama. Lakini sasa basi, shida ambayo inatuma pia watu wakimtukana Dave ni nini? Yeye hajui kuficha siri. Hata mwenyewe akija anasema hii ni siri, lakini yobobokwa, yosema mbele ya watu. Kama hivi saa hii tukiangalia kwa hii video, amesema vile ameoteshwa na ameambiwa na Mungu asiambie watu, aambie nani, Charles peke yake, Officer Charles peke yake. Lakini wako na mics wote, tuwasikia sisi. Unaona? Kuna mengine unaambia mtu kwa masikio, hata mkiwa mnaongea pale, unajua umefika kwa ile inevitable part, unamwambia mwenzio kwa masikio, unamwambia kwa masikio na yeye anasema eh. Sasa hata pia huyo mtu ambaye yuko sensitive ama analyzer, anafanya analysis, ataelewa walikuwa wanaongelelea hichi, unaelewa? Lakini si mnaongea, mnapanga, ukipanga unajua hii mission iko kwa kamera na ndio maana it has taken forever. Had it been mnaifanya kikando kando and then mna post baadaye baadaye ikiwa imeninini sawa, lakini mnapanga vile mnaenda kukuwa na officers wengine na hao wamekuzoea na huyu ofisa mmoja, mnapanga kuwa na ofisa wengine pia. Hao kwani hawana akili? Si wanaiwatch na hao wana manuva akili, wanaenda nao kujipanga kivingine, unaona? So mwana huyo jamaa ameshikwa pale, anasema yuamjua, wamemshuku wakamuita. Mwishowe amesema yuamjua Chorea, wamesoma message, hata alikuwa sema yeye atafuta kazi ya kulima hapo. Wamesoma kwa message zake, asema message zasemaje? Unakuona kule kwa kaaje? Anasema mimi naona kakarika red hivi kanazunguka zunguka hivi. Asema nipige picha, ashapiga tayari, ashatuma tayari. Hao wakisikia hivyo tayari wanaondoka, wanaondoka. Ndio unaona kwa hiyo mission kila mkienda mkifika hivi kuna walikuwa tu hapa wameondoka. Wakati walikuwa wanatafuta Grace, wakifika hapa wanakuta wameondoka. Kwa sababu ya nini? Wanaiona pia pale gari ya Dave pia naye ndio hiyo yajulikana. Unaona? Ukiangalia pia hii mission ina mtihani pia, huwezi enda park gari pia mbali sana juu ni territory yao, huwezi jua wataifanyia nini. And then pia saa zingine ukishika hao wakora pia nao ni wengi na ni vijamaa, hauwezi tembea nao muda huo mrefu. Ukienda hivi na ni territory yao utakutiliwa. So hapa yani tusimlaumu Dave sana. Hiyo nguvu unayotumia kumlaumu Dave itumie tu kwa kumwombea Mungu ampatie nini? Ampatie hekima, kama vile Solomon aliomba hekima. Wakati mtu ako na challenges, watu wengi sana hujua kumrushia mawe. Ah, tulikwambia ufanye hivi. Oh, mbona ufanye, mbona ufanye? Ukishamuona kila mtu ana unyonge wake. Kila mtu ana uzuri wake na ana unyonge wake. Hata na wewe una uzuri wako na una unyonge wako. Kila mtu ana uzuri wake na unyonge wake. Dave pia ana uzuri wake na ana unyonge wake. Unyonge wake ni hawezi kujua kuweka siri. Huwa yobobokwa anastukia ni kitu ambayo ilikuwa iko siri, yobobokwa. Na yobobokwa wapi? Kwa kamera. Maadui wanaona, wana change territory, wana nini? Kama ile siku ndio Chorea akimbia kwa gari. Si kule porini kule A4, A1. A1 wamewapanga mpaka kwa mti juu juu. Wanakuonea huko 18 ukiwa waja. By the time ufika washaona, wameshasinyolewa watu, wamesignal watu wanatoka zao, wameenda zao. Washatoka wameenda.
Sasa kila mtu ana unyonge wake. Tusimlaumu Dave sana kuliko kutumia hiyo nguvu ya kumlaumu jamani. Maanake hata ukisema ni kama wachotea maji kwa mgongo wa bata. Utasema hivi ataregelea tena. Sasa hapo ni kumwombea Mungu amsaidie awe na hekima, kwa sababu hata nini DCI Fred alisema sana, akamwambia vitu vingine ni asiri tuwezi ongelelea hapa. Na ndio maana ukiangalia hii mission ikianza, DCI Fred alisema nini? Tufanyie off camera, tusifanye ikiwa ikionekana. Unakuta pia kama kuna watu wengine ambao wamewawa pale kwa kamera, wanawawa, waliwawa off camera, lakini unaona ilikuwa Charles anasema iwe siri, utamkuta Dave yuwabobokwa tu, yuwabobokwa. Si unaona? Sasa ni unyonge wake, kila mtu ana unyonge wake. Mimi nina unyonge wangu, wewe una unyonge wake, yeye ana unyonge wake. Ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kumwombea Mungu tu asaidike, hii mission iende sawa. Maanake mtu akikuchukulia babako ama mzazi wako ama damu yako, hautasikia vizuri. Demu wako tu mwenyewe ambao hukuzaliwa naye, ukichukuliwa wasikia kamasi za kutoka. Mume wako ambaye hukuzaliwa naye ama boyfriend wako hukuzaliwa naye, lakini ukichukuliwa tu waona dhiki, ndio itakuwa babako aliyekuzaa. Si ndio jamani? Ni hayo tu, tuzidi kumwombea Dave aache kuweka yani ile plans zao vile wanavyopanga. Yaani mimi ningewaona hivi wangekuwa wanajifanya kambe mimi nina give up. Hata wanapanga deal kama zile za Charles anasema Dave, mimi hii mission naona inaenda too much, me I'm giving up, mi naenda zangu. Dave anajifanya hapo yo mbeg hivi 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 hivi, ili wale wa relax wajue Dave hana maaskari wa kumsaidia backup. Lakini ikiwa sasa mkiwa pale kwa kamera mnapanga zile za tunatafuta hivi, wanatulipisha hivi, alafu pia mwataja hiyo hiyo pesa, na Chorea naye akienda kule anawabundika mabunde ya mipesa, wanawageuka. Juu anajua hawa wananjaa hawa. Mnapanga mipango yenu kipango huko kando, dili ikishaiva ndio mje mtutolee hiyo siri baadaye, mtuambie basi tulifanya hivi ndio hivi ndio ikawa hivi, si ndio? Hiyo tu ndio maoni yangu guys. Be blessed and have a wonderful week. Just continue subscribing, like my videos, zifikie watu wengi, support my channel, just support my channel, just support my channel. I love you guys.